Sema urithi wa kiuno, si ndio eh? Namba 2 tumbo la mama. Namba 3 eneo. Amen. Sasa leo nataka tuingie ndani kidogo kwamba haya maeneo inaachilia vitu gani katika maisha yako ya kukuathiri wewe kiroho. Inaachilia kitu gani ya kukuathiri wewe kiroho? Na kwa nini kuathiri wewe kiroho? Kumbuka kwamba Biblia haisemi uongo kabisa kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, nasi tumechukua maovu yao. Sasa kazi ya damu ya Yesu inatenda kazi gani hapo? Okay, inatenda kazi pale ambapo umeshatambua kwamba uovu tulioubeba ni wa namna gani. Nini ambacho nimekirithi ambacho cha kimungu? Sasa unapojua kwamba uovu ni urithi ni 1 2 3, kuna namna fulani ya kuachilia damu ya Yesu itende kazi pale. Kwa sababu watu wengi wanatumia damu ya Yesu kwa pamoja. Hapana, hapana. Ni kitu ambacho natakiwa ujue kwamba uovu gani naisafisha hapa. Uovu gani naisafisha hapa. Sababu kuna uovu ambao hata ufanyaje haiondoki. Natumia damu ya Yesu haiondoki. Damu ya Yesu unatumia kabisa haiondoki. Nashangaa kwa nini isiondoke? Hujajua siri. Hujajua siri. Kumbuka Biblia inasema hivi, ukijua kweli, ukweli utakuweka huru. Umeshajua kwamba okay, mlango huu napitaje. Watu wengi sana wanakemea. Nimeshakwambia uovu wote ulioachiliwa kwenye urithi wa kiuno, urithi wa tumbo, urithi wa eneo, huwezi ukakemea. Sababu ni kitu ambacho kinatenda kazi kisheria. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako wewe ujue mlango upi sasa namna ya kupita pale ili utengeneze pale. Namna ya kutengeneza inatakiwa uwe na mbinu ya ajabu. Amen. Kwa nini? Maana sio kila mtu atakukemea, hapana. Na vitu vingine vya kutafuta msaada kwa Mungu namna ya kushughulikia kile kitu. Bwana asifiwe. Nasema na nilimtafuta mtu atakayefanyaje? Tengeneza boma, lakini sikumuona mtu. Sasa kwa wale ambao hawakuwepo katika somo, katika neno ambalo tulikuwa tunasimamia ya 9:16 na Yohana 20:23. Neno ambalo tunatembea nalo na tulikuwa tumetembea nalo toka juzi. Amen. Sasa nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kwa nini nasema na nilimtafuta mtu? Kwa nini atafute mtu? Na maana watu ni wachache ambao wanatafuta uso wa Mungu baada ya kuona kuna kitu kimeingia kwenye familia, au kuna kitu ambacho unakibeba ambacho sio cha kimungu, au kuna kitu ambacho kinaungania wewe ambacho sio cha kimungu. Kile kitu hakiondoki hivi hivi mpaka ujue kwamba mlango ni wapi. Nasema kwamba misingi ikiharibika mwenye yake atafanyaje? Atafanya. Maana kaniuliza atafanya nini? Amesema atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Sasa kwa namna hiyo, maana na maana kwamba msingi, angalia ule urithi ambao umechukua ni msingi. Msingi imebeba kitu juu. Haiwezi kuwa msingi kama hakuna kitu kinachobeba juu. Sasa kile kinachobeba juu licho, maana yake kinachobeba mfumo wa juu ni hapa chini. Ukiona hapa juu kimepata shida, kinacholeta shida nini? Ni hapa chini. Amen. Ukiona nyumba imepiga nyufa chini wa mpaka kwenye msingi, shida kwenye msingi. Lazima utafute msingi, nini kilichopita hapo. Au labda kuna kitu, labda mti imepita, au kuna nani, kuna kitu ambacho sio cha kawaida kimepita hapo, ambayo imefanya nini msingi kayumba. Okay, namna ya kushughulikia sasa, unatafuta mbinu ya kushughulikia. Na mwita mtu anayejua namna ya kushughulikia. Ndio maana niko kwa ajili yako. Sema amen. Sasa kila uovu ina siri yake. Unaweza ukakuta mtu, angalia, babu yako ameleta, angalia, ameleta waganga au baba yako ameleta waganga, wakazindika ile mji wenu. Alafu wakaweka maagano ya kichawi, wakafunga agano kwa sadaka na aina ya sadaka iliyotolewa. Alafu unasema nakuja kukemea, mimi nitamiliki na kutawala. Kivipi? Wakati mwenye nyumba ameleta wale wachawi kisheria. Na unakuta walokole wetu tunapata shida. Unakuta mtu unapigana na kitu ambacho hujui vita imeanzia wapi. Ilianzia pale kwenye chanzo. Maanake aliyeleta ni mwenye mji. Aliyefunga agano ni mwenye mji. Kama alifunga agano, na maana agano itapiga kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo atakuwa wewe sasa ujue msingi imeingizwa na nani, aliyeingiza nani, kwa nguvu gani? Okay, kwa nguvu hii na hii na hii. Na madhara yake ni 1 2 3. Kazi yako ni kwenda mbele za Mungu. Unapokuja kwa nabii unaniuliza kwamba okay, nifanyeje hapa? Maana yake aliyeleta hii msingi ni baba yangu. Nifanyeje hapa? Nipiganaje hapa? Sababu hii vita si ya kawaida. Sababu mwenye mji ndiye ameleta. Sasa wengi tunapigana na vita ambao unashangaa hii vita mbona viishi? Kumbe kuna sheria ambayo imeachilia ile vita. Na mwenye mji alikusudia kwa nguvu zake kabisa, na amekusudia katika kile kilichoamriwa kiingie pale. Anaongea na watu wasikie jamani. Sema Yesu nisaidie nitoke hapa. Kwa lazima upate ufahamu kwamba okay, labda mfano aliyeleta ameshakufa.
Kwa kama ameshakufa, ile ardhi inajua kabisa kwamba kuna sheria. Lazima atokee mtu sasa ambaye sasa atajua hiyo siri kwamba alileta nini na waganga walifanya na nini. Okay, litolewa aina gani ya sadaka? Wewe unakwenda zaidi. Naambia Mungu nipe ufahamu niende zaidi ya sadaka iliyotolewa. Ili akienda sadaka, maana yake kazi ya sadaka huwa ni kutengeneza mfumo. Ndio kazi ya sadaka. Ni kutengeneza nini? Mfumo. Huwa kinachotengeneza mfumo wa familia huwa ni sadaka iliyotolewa. Na ndio maana huwezi kwenda kwa waganga kienyeji kama kuna sadaka iliyotolewa. Sababu kinachofanya madhabahu ifanye kazi daima huwa ni sadaka iliyotolewa. Anaona nisikia jamani, sema amen. Sema Yesu nisaidie. Sasa wale watoa na wao na bidii zao kwa dhabihu kwa mashetani. Nchi ikatoa na kwa nini? Kwa damu. Waliwatoa maana yake waliwauza kisheria. Sasa baba yako ameshafariki, alileta agano. Babu yako ameshafariki, alifunga ile agano. Wewe mjukuu unataka ile agano liondoke. Kuna bwana mmoja siku moja alipata shida kidogo. Sasa alipookoka akaenda nyumbani. Baba yake alikuwa na jiwe la katikati ya boma. Nafahamu Arusha, nafahamu kabisa na Wachaga wa Kibosho. Okay. Madhabahu yao kubwa sana ni jiwe. Ndio madhabahu yao. Arusha pamoja na Kibosho. Ndio maana Arusha kugeuka kubali kabisa kwa Yesu 100% ni ngumu sana. Naweza kusema leo hakuna shida, asante Yesu. Haleluya, haleluya. Baada ya muda hamna kitu. Jiwe hilo, jiwe hilo. Jiwe maji ikipita juu yake si mbichi kabisa. Ukipasua katikati kuna maji haipitaki. Kwa sababu yao ilikuwa ni jiwe. Kale yule bwana alipotoka pale akaenda nyumbani, ana moto wa wokovu. Akamwambia babake, hii kitu unachokiabudu hapa ni pepo. Babake akamwambia, wewe yule pepo ndio mmekaa mpaka leo, nimewasomesha mpaka leo, mmekulia kwenye pepo. Gusa uone hilo jiwe. Akamwambia hivi, hii ni takataka. Akachukua jembe na sururu, akaenda akafukua. Kufua ile jiwe, alafu akapasua, akachukua nyundo akapasua, alafu akapiga mateke. Akamwambia, hawa mateke uliopiga, hiyo miguu uliopiga mateke, hiyo hiyo itaparalyze na utakaa kwenye kitanda na utakufa. Akamwambia hakuna. Yesu ameshaniokoa. Hakuwa na hekima. Unapiga madhabahu ya watu iliyototoa kwa sadaka miaka na miaka imetotana, unapeleka mateke yako wokovu ya kilokola ya kijingajinga hapo umepokea tu kiroho ndogo ndogo. We! Jamaa akaendelea rema saka, haina kushuhudia. Baada ya muda akapata shida, sukari ikaanza. Baada ya muda amepinda. Baada ya muda amelala kitandani. Baada ya muda ameparalyze. Jamani jamani. Jamaa akafa, alitapika damu akafa. Haya, mtoto wake wa kwanza na ikafuata hivyo hivyo. Yule baba akasema huyu amekuja kuvunja madhabahu yangu. Amekufa watoto wa maana alikuwa na watoto watatu. Ameshakufa yule, amebaki mmoja. Yule baba akaita wazee na watumishi wa Mungu akaja akafanya maombi ya ibada. Mwambie yule mzee, tunaomba hii basi jiwe kama umekubali Yesu, ili jiwe liondoke. Kwa sababu huwa tuna utaratibu wa kuondoa. Kila madhabahu una utaratibu wa kuondoa. Huwezi kuondoa. Na ndio maana Gideon alichoambiwa na Mungu, hii madhabahu iliyoko nyumbani kwenu, kuna namna ya kuondoa. Huwezi kuondoa tu kwenye kusema kwamba leo nakwenda kuangusha madhabahu ya Baali kwa sababu tayari na nguvu na mamlaka. Gideon alimuuliza Mungu, nitafanyaje? Mungu akamwambia hivi, angalia. Kuna ng'ombe alikuwa anatolewa wa kwanza. Hiyo ya kwanza angusha naye. Hiyo ya pili sasa ambayo ilikuwa inatolewa sadaka. Hiyo ya pili, sikilize. Nijengee mimi madhabahu sasa kwa utaratibu wangu na unitolee sadaka hiyo hiyo kwenye madhabahu. Sasa kwa utaratibu wangu inakuwaje Mungu awe anashare na sadaka? Sadaka ilikuwa inatolewa pale, sikilize. Badala ile sadaka kutolewa pale sasa inatolewa kwa Mungu aliye hai. Amen. Umesha kusoma Gideon 6, yaani Waamuzi 6, Waamuzi 6:25 hadi 28. Usijali, usikasahau kabisa. Inakuja Gideon, manake aliomba msaada. Mungu akasema, akamwambia usiku ndio simama. Simama usiku, toa watu 10. Angusha madhabahu kwa utaratibu ambao ilikuwepo. Sababu kila kitu na utaratibu wake. Huwezi kusema leo navunja madhabahu bila utaratibu. Kazi ya damu ya Yesu ni kutembea sehemu ya utaratibu. Huwezi kusema leo navunja madhabahu. Navunja madhabahu ya kwetu. Wewe nani? Una idhini ya nani? Alikupa mamlaka nani? Sababu kuna sheria ya ile madhabahu na utaratibu wa madhabahu. Na kuna utaratibu, maana madhabahu yote inatolewa sadaka ina utaratibu.
Sasa lazima ujue kwamba okay, hii sadaka iliyotolewa ilikuwa ni sadaka aina fulani. Okay, wewe kwa sababu unampenda Mungu unaenda zaidi. Naongea na watu wanaosikia jamani. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Ile jamaa unaweza kusema mbona Yesu hajamsaidia? Hapana, alikwenda bila utaratibu. Sikiliza. Wokovu na madhabahu ni tofauti. Vitu viwili tofauti. Sikiliza. Unaweza kuwa umeokoka na hujachukua madhabahu ya kwenu. Sikiliza. Itakufungia maeneo matatu tu. Eneo la kwanza itakufunga kutokumjua Mungu zaidi. Eneo la pili itakufunga kiuchumi. Eneo la tatu itakuletea ule utaratibu wa kwao. Alafu itakusubiri sehemu ambayo sasa utalalamika, hapo na ukamatia na kuvuta kwenye ngome yao. Huo hana haja, yani hawapambani na wewe. Wanatafuta mlango upi utapitia ili upate amani kwa Yesu wako. Sikiliza, hivi leo mfano umeokoka, alafu hali yako uchumi ni mbaya, kuna furaha kwenye wokovu? Ataongea ukweli, kuna furaha kwenye wokovu? Mfano umeokoka, lakini kuna sheria kwenu, watu wakae kwenye ndoa kwa muda mrefu. Maana ukiangalia labda kuna ndugu yako mmoja hajakaa kwenye ndoa muda mrefu, okay, wa pili hajakaa kwenye ndoa muda mrefu, okay, kwa hakuna furaha ya ndoa. Kwa hiyo unajua kabisa hapa hakuna kelele za nini za harusi. Sasa tayari wewe usiposhughulikia ile sheria, maana yake itakamata na wewe. Kama hujakamata wewe, itakamata watoto wako. Maana umeshajua kwamba kuna sheria hapa ambayo inaweza kuzuia tusiwe tuna furaha. Sasa kuna mtu anasema nataka niolewe. Kuna mlango gani ambaye inaruhusu wewe ukakae kwa mume? Sababu kuolewa sio shida. Hapana. Angalia, je, mama yako alikaa kwa mume? Je, ndugu yako fulani au dada yako fulani amekaa kwa mume? Kwenye boma ukiangalia mashangazi amekaa kwa mume? Yupi aliyekaa kwa amani? Kama sio kupigwa kila mafuzo. Kwenda na virogo vyako kwenda. Na unasema bwana mimi sana nataka mume. Wewe acha kisheria. Tafuta msaada kwa Mungu kwanza. Tunapoona kama tuko pamoja. Nifanyeje maana nitengeneze hapa mimi nikipita. Nikienda pale niwe na kiti. Sababu ndoa ni kiti. Naongea na watu jamani. Sema kiti. Kiti ni mamlaka. Kiti ni mamlaka. Labda kuna hamna kiti ya kuolewa. Wanasema plusu na makamasi yako. Ukigusa kidogo naenda kwetu. Una kiti mwanangu. Ungekuwa na kiti ungesimamisha kiti. Kiti nasema mimi ni mmiliki na mtawala. Na Mungu amesema ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Huyo mwanaume yuko chini yangu kwa imani. Lakini usimtawale mwanaume hata utapigwa makofi. Hiyo ni ulimwengu wa roho. Amen. Ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa wengi sana unafikiri labda kuolewa au jinsi unavyoona ndoa, unafikiri ndoa ni ilivyo ilivyo. Ingia uone. Ingia uone. Kuna wengine nao wanakuambia kwenye ndoa, wanasema laiti tu ingesemekana Bwana hadi wapi, angekimbia mtu. Ameshaingia, hana namna kutoka. Kwa ushaingia, umeshajua kabisa mfumo nilioingia nayo ni huu. Okay. Sitaki mfumo uendelee. Aidha umeachika wewe. Umejikuta umeachika. Au kuna ndugu zako wengi wameachika. Unajua kabisa hapa kuna kiti ya ndoa. Kwa na mimi nikicheza nitaachika. Kuna mmoja siku moja nimemkuta nikamwambia. Ameshakuwa na wajukuu. Nikamwambia hivi una habari mume wako anakwenda kuoa? Mke akasema, mume wangu sasa tunapendana. Nani mzee wa kanisa? Tunapendana. Nikamwambia hivi, sikiliza. Nimeshaona mume wako anakwenda kuoa mke mwingine. Kwa sababu tunasema tunawajukuu. Nikamwambia hivi, haijalishi. Kwenu watu wakae kwa muda mrefu kwa mume. Wewe umepata neema kwa sababu ya wokovu na kuombaomba na kufunga sana. Lakini itavunjika ndoa yako. Kana mbona tabia mabaya? Shindwa kwa jina la Mungu. Huyu mtumishi wako alikuja kutabia mabaya. Nafuta. Kaambia futa basi Yesu. Yaani akanena mabaya kafuta. Nikamwambia ingia kwenye toba. Sababu kuna mlango ambaye ruhusu. Nikamwambia piga picha, akasema wao ni wao, mimi ni mimi. Nikamwambia haya. Nikaondoka, nikamwacha mbishi wa watu. Wewe mbona ukimbishia nabii huwa mimi nakuacha. Nikamwacha. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mume wako akamwambia usiku, kesho nakwenda kuoa. Akamwambia baba fulani usinitanie wewe. Wewe baba unaenda kuoa. Sema kesho nakwenda kuoa. Tena namuoa mpagani. Baba hajaokoka, hata hamjui Yesu hajui yani. Sasa anavuya utani. Alikuwa ni fundi yule baba wa nyumba, wa ujenzi. Kumbe alishampaki mtu wake siku nyingi, huwa anamtembelea tembeleaga tu. Tembelea tembeleaga tu. Haya, kamwambia nakwenda kuoa na kunipata tena itakuwa ngumu ngumu, sababu tunaachana rasmi. Unasemaje wewe? Unasema ilikuwa saa 6 ya usiku. Alimwamsha usiku saa 6. Kumbe unasemaje mambo fulani? Kaambia ndivyo ilivyo. Saa 12 akaamka ajenywa chai.
Alikuwa na baskeli yake, nivute kwako Bwana Yesu, huyo baskeli yake ndio. Haya, mama jioni anapigia simu, anamwambia siji, nikamwambia nimeoa. Simu hapa, mpe mke wangu mdogo, ongea nao mama mkubwa. Mama mkubwa, shikamoo. Mwambia wewe nani wewe? Mimi ni mke mdogo wa mzee fulani, tuna zaidi ya mwaka mmoja huwa tumekoka chobisi. Mama watu, pressure. Nikamwambia hivi. Sasa baadaye akanipigia, nakupa pressure. Nikamwambia kufa zako pressure. Lakini mtu anaolewa. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, ita wachungaji, ita nani? Pu. Na huyo mzee wa kanisa kaenda akasema mzee wa kanisa kwisha bana. Mpaka kesho. Mama watu wanaumwa, yuko ndani, yuko amezeeka kuliko umri wake. Baba anapeta na kipedo. Lazima nikueleze ukweli. Lazima ujue, angalia. Vita viko wapi? Mlango ni wapi? Ushughulikie mapema kabla haijatokea. Mimi napokuambia kitu usikilize. Mimi mfano nakueleza kuna kitu kinatokea. Na kuna kitu kinatokea pale. So kuna mlango. Shughulikia mwanangu mapema. Shughulikia mapema kabisa. Na ujue huu mlango unashughulikia. Niulize, na ndio maana nimeweka Jumanne. Niulize, baba nishughulikiaje huu mlango? Sababu nimeona kwetu ndugu zangu wote hakuna hata mmoja aliyekaa kwa mume kwa muda mrefu. Nikiangalia kwa mashangazi hakuna hata mmoja ambaye amekaa kwa amani kwa mume zaidi ya kupigwa mateke na mangeu na kufukuzwa kila siku, hakuna. Sasa lazima nikufundishe kwa ajili ya uzao wako wewe, usije kupata ile shida. Sababu mlango, sikiliza, mfumo ipo kwenye damu na kwenye nafsi na kwenye fahamu na kwenye miguu. Sasa ule mfumo unatembea nao kisheria kabisa. Kwa ukienda popote ule mfumo unakufuatilia. Kwa nini? Ni sheria iliyopo kwenye familia. Kwa hiyo inaweza ikakaa kwa muda mrefu. Halafu wakasema mna niko sawa. Ikitokea sasa hakuna aibu ya tena. Sababu umechelewesha wakati. Yesu akasema, waonapo amani ndivyo uharibifu unapotokea. Unapoona kuna amani, kuna uharibifu uko mbele yako. Kwa ukishasoma ukoo, ukishasoma familia, hasa upande wa baba, huwa ndio kuna vita sana. Upande wa baba ndio kuna vita sana. Ukiona mashangazi hawakai kwa waume kwa amani, jua kuna sheria kwenu ya kutokuwa kwa waume kwa amani. Ukiona kwa mama yako kule ulikozaliwa kwa mama yako kuna tabia mbaya mbaya, watu wana midomo michafu michafu, wanatukana mpaka waume, wanatumika, wanatukana mpaka waume. Yaani mama yako alikuwa anatukana mpaka babako, anatukana machicha nguoni. Jua midomo ni michafu, jua kwenye toba. Unatembea na midomo michafu. Naangalia sisi jamani. Nikuta mwanamke anamtukana mume, anamtukana mpaka anamshikia kiuno. Mwanamke huyo. Kuna midomo michafu kwenu. Mdomo wa mwanamke anatakiwa itengeneze mfumo mitatu. Nafundisha leo kidogo. Mifumo mingapi? Mitatu. Moja, hekima yenye mamlaka. Hii hekima ni mamlaka, angalia. Ni hekima ambayo, sikiliza, wewe una namna ya kumvuta ule mtu kumweka chini, lakini huku unataka au nisikilize, yeye ajione yuko juu kuliko kila kitu, lakini unataka kumleta chini akusikilize wewe. Hiyo ni hekima yenye mamlaka. Namba mbili, ufahamu wa kumjua maisha ya huyu mtu na tabia zake. Ufahamu wa kumjua maisha ya huyu mtu na tabia zake, sababu ameshapata hekima kuvuta. Namba tatu, namba tatu, namba tatu, namba tatu, sikiliza, kutengeneza network ya kwako na yeye peke yake, ambaye anaweza kuongeleza siri ambayo anaweza kumweleza mtu mwingine. Oh, hii mambo alikuwa naye Delila. Delila. Yaani najifunza kwa Delila sana. Yaani ukitaka kujifunza ndoa, jifunze kwa Delila. Wengi wanakataa. Delila kwa mtu wewe ukitaka urefu wa ndoa, urefu wa ndoa, nenda kajifunze kwa Delila. Nimekupa ufahamu mkubwa. Sema Delila sio kwamba alikuwa mrefu mpaka mkamate jamaa mwenye nguvu Samsoni. Jamaa alikuwa na nguvu nakwambia nikitembea namna hii. Yaani mpaka simba lenyewe, simba linamkimbia. Jamaa anakamata simba na mrudua. Wa!
Yaani kama karatasi. Anachukua, angalia, anachukua taya ya simu nani ya punda, anaua watu 1000. Anakamata mbweha 300, anakusanya mikia, angalia, anasokota mikia. Mbweha jamani ni wakorofi. Mbweha ni wakorofi, sio mbweha kama, yaani mbweha ni wakorofi. Na kuambia kamata yote, sokota, sokota mikia, afu washa, washa kibiriti. Ngano ya Filisti teketea. Jamaa amefungiwa ndani. Geti kubwa. Nakwambia ile geti ilikuwa kawaida. Jamaa akatoka, akaturusha geti. Dum, dum. Jamaa huyo kanyanyua. Geti akaondoka na washenzi wakubwa, nifuateni muone. Nani atafuata? Geti na kilo zaidi ya 1000. Jamaa akanyanyuka nayo. Tafadhali kwa wakati huo. Jamaa. Sema jamaa huyo. Kama hajanyonyoa geti, angalia, ilikuwaje akaangusha ile nyumba ambayo ilikuwa inashikilia Wafilisti? Ilikuwaje akaangusha ile nguzo? Nyumba nzima ambayo ilikuwa inashikilia zaidi ya watu 5,000, 10,000, akashuka jamaa akaangusha. Unafanya mchezo kitu? Jamaa kwa kawaida. Nakwambia ni jamaa alikuwa na nguvu ya kimungu, lakini Delila alimshinda. Mbona sana Delila wewe? Jifunze kwa Delila. Waamuzi ngapi? Waamuzi ngapi? 16. Soma hapo vizuri mwanamke anayetaka kuolewa. Soma hapo jifunze alikuwa na akili gani mwanamke.